Mimi nafikiri viongozi wa Yanga waongo, wanawadanganya watu wao. Wanawadanganya watu wao. Lile ule msemo wa Haji Manara wa kusema kwamba Yanga watu wenye akili ni wawili tu, baba yake na mzee Sunday Manara kompyuta, ni kweli. Kwa sababu gani? Umati wote wa Yanga kuna watu wenye elimu, kuna watu wana madigrii, lakini wote wameungana huko. Kuna msemo unaosema hata ukiwa umesoma, ukiwa ofisini unaweza kuwaongoza watu, ila ukikutana na Yanga, ukitoka nje ukikutana na Yanga wenzio, basi unakuwa kiza kabisa. Ndio hichi. Kwa sababu gani? Wao wamesema wanaidai TFF. TFF wametolea majibu kwamba wao ndio wanaodaiwa na barua wanazo. Tulichoshangaa jana, CEO wa Yanga ameitwa, wameitwa Yanga, mhasibu wa Yanga ameitwa, kakimbia mhasibu.
Kaenda CEO.
Mhasibu ndio mwenye kutunza madeni na yaliyolipwa au tunadai. Kakataa kwenda mhasibu, kapelekwa CEO. CEO anaambiwa kaa hapa chini. Je, anasema hajui chochote. Yeye kaluta barua, kaidampo, kakimbia. Taasisi kubwa kama ile. Tunasikitika kuajiri watu viio. Taasisi kubwa kama ile, CEO ndio mtendaji mkuu wa klabu, anasema hajui chochote. Kimetushangaza Watanzania, kimetushangaza. Kwa hiyo wasio waongo, wasiudanganye umma. Sawa? Yanga wasitafute pa kutokea, waje tarehe 15. Wamekuja, hawakuja, sisi tutatekeleza utaratibu wa mwenye mpira wake. Sawa? Na nafikiri sasa hivi hii ndio itakuwa fundisho kwa vilabu vya Simba na Yanga, kwa sababu TFF ilikuwa inafanyia ndio inafumbia fumbia macho tu kwamba kanuni na sheria walikuwa ndio wanazifunika funika tu kwa sababu ya hizi Simba na Yanga. Sasa tukachukulia kwamba ile ndio iwe tabia yetu. Sasa hiyo ndio tabia yetu ya kuipanda TFF. Sasa TFF kwenye hii linaanza kwa Yanga, watatekeleza. Asipofika point 3 zitakatwa, 15 zitakatwa, akisusa shauri yake, ligi ya mwakani kama hivyo kasema achezi, asicheze, TFF itazipanga timu zitacheza. Akitaka kurudi ataambiwa kacheze ligi daraja la pili kwanza, ukapande urudi huko. Kitaeleweka tu.
Mwanzo vita ilikuwa ni ya maneno tu, hatuchezi hatuchezi, lakini sasa hivi tunaona kila mtu amenyanyua mikono juu akiwa na silaha yake, maana kila siku barua zinatoka. Mwanzo Young Africans walivyosema kuwa wanadai, TFF wao wakatoa kwa barua na wao wakaandika wakasema Young Africans nyinyi hamtudai, ila sisi nyinyi ndio tunawadai. Wakaeleza vile vielelezo vyao wakaweka, wakaambiwa pia mhasibu wao aende. Sasa vita hii inapoelekea, tunaelekea wapi mzee Malinyi, ligi yetu hii?
Ligi itakuwepo tu, ligi itakwenda vizuri kwa sababu huyu nyuma mwiko yeye ndio anajidanganya, kwa sababu itamkosti, kwa sababu yeye anataka kucheza na mwenye mamlaka. Mwenye mamlaka ndiye anaisimamia sheria, anaisimamia mizani yote ya sheria. Hata unapocheza na mtu anaisimamia mizani ya sheria, wewe utaumia tu, kwa sababu TFF ameshika kwenye mpini au nyuma mwiko ameshika kwenye kisu, kitamkata. TFF akivuta lazima nyuma mwiko ataathirika tu. Sasa hivi wanashabikia mashabiki.